Unanisikiliza huko Tanzania, kumeibuka kile kinachoelezwa kuwa wimbi la matukio ya utekaji, kupotea na mauaji ya raia. Taasisi kadhaa ikiwemo vyombo vya habari vya ndani na nje vimetaja idadi kubwa ya watu hao, ikiwemo chama cha wanasheria huko Tanzania, Tanganyika Law Society TLS, ambacho kimetaja idadi ya watu 83 wanaodaiwa kutekwa na kutoweka. Mimi ni Sudi Mnette, na katika mahojiano haya namkaribisha askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wa Dayosisi ya Karagwe, Benson Bagonza. Amewahi pia kupata vitisho. Askofu, karibu DW.
Oh, asante sana Sudi Mnette, nakushukuru sana kwa kunitafuta.
Kwanza wewe mwenyewe kwa haya tunayozungumza, umewahi kupata kitisho cha usalama wako?
Katika serikali hii hapana. Serikali iliyopita nilikuwa natukanwa sana mitandaoni, nilikuwa natumiwa meseji au jumbe za vitisho, lakini baadaye nilipokaidi kukaa kimya, walikuja watu mara mbili, watu wawili ndani ya serikali ambao nawaheshimu sana, wakaniambia, bwana, sisi tumekuja kama marafiki na ndugu zako, chagua moja, kukaa kimya au uondoke nchini kwa sababu hali yako ya usalama sio nzuri. Kwa hiyo nikachukulia kwamba kumbe vitisho vile vilikuwa ni vya kweli. Na baada ya hao mara mbili nikiwa nasafiri kwenda nje ya nchi, pasipoti yangu ilishikiliwa kwamba nimezuiwa kutoka nje ya nchi. Niliporudishiwa pasipoti yangu nikatafuta njia nyingine, nikatoka nje mahali pa usalama nikakaa huko.
Kwa hiyo ulihama nchi kwa muda, askofu?
Kwa muda mara mbili.
Viongozi wa dini tunaambiwa nyinyi mnaogopa Mungu tu peke yake, viumbe vilivyoletwa duniani na Mungu huyo huyo havipaswi kuogopa, na mnahubiri hivyo.
Oh, ndio, kutoka nikakaa mahali pa salama sio kutokumwogopa Mungu. Actually namwogopa Mungu aliyenipa akili kwamba hebu jaribu kuhifadhi uhai wako.
Wale ambao walikufuata wakakupa vitisho hivyo, tahadhari ya kuondoka, unaweza kuwataja ni viongozi wa ngazi gani?
Ndio.
Waziri, wilaya, mkoa?
Hapana, siwezi kuwataja na sitawataja.
Muda umepita, ulisema uongozi uliopita wakati ule rais alikuwa Magufuli.
Ni sawa. Mimi ni mtu ninayetunza viapo vya watu na vingine viko kwenye sefu, kwa hiyo si vizuri, siwezi kuwataja.
Tukirejea katika anwani ya mazungumzo yetu, askofu, inawezekana vipi taasisi, vyombo vya habari, viongozi wa dini, nyinyi mnazungumzia idadi kubwa ya watu kutoweka nchini, lakini hakujawa na taarifa ya moja kwa moja kutoka serikalini mpaka sasa?
Hilo swali Sudi Mnette, hilo swali mbona la serikali? Kwa sababu serikali kwa nini haijasema? Waulize serikali kwa nini hawasemi? Sababu hizi allegations za watu kutekwa, kupotea zinahitaji zikanushwe, vinginevyo watu wataziamini. Nimemwona msemaji wa polisi pia fikiri over the weekend akisema hao wengine wanaotoweka ni sijui kuna wivu wa mapenzi, kuna sijui ushirikina, kuna kulipa visasi. Bado ningesema hata kama ni hayo, jeshi letu linahitaji kutueleza mmoja baada ya mwingine, huyu kafa kwa ajili ya wivu wa kimapenzi, huyu kapotea kwa ajili ya visasi. Kwa namna hiyo inasaidia kuliko kusema tu jumla jumla kwamba ni wivu wa kimapenzi.
Ndio hoja inabakia hapo. Nyinyi mnasema chama cha wanasheria Tanganyika kinasema, inawezekanaje wao wakawa na takwimu alafu serikali ina vyombo vya dola ishindikane?
Ndio maana nikasema hili swali wanatakiwa wajibu watu wa serikali. Vinginevyo mimi Sudi ningesema serikali inahitaji kuwaweka ndani hao waliotamka, waliosema maneno hayo, Freeman Mbowe, Mwabukusi, wanatakiwa wakamatwe, waweke ndani, wamezusha, wameleta taharuki. Lakini kama hawajakamatwa na bado walioyasema hayakanushwi, nafikiri serikali inahitaji tathmini. Kimya hakisaidii, uhai wa mtu ni hata mmoja ni wengi. Mimi ndivyo ninavyoamini. Hata kujiua, mtu haruhusiwi kujiua, hata jambazi haruhusiwi kuuawa bila kuhukumiwa kisheria. Nadhani serikali yetu ina option mbili: iwakamate wanaotuhumu kwamba watu wamepotea, au itoe taarifa, itoe tamko, itoe kwamba watu fulani wamekamatwa na vyombo wako wanashughulikiwa, wanahojiwa, basi ifahamike na maisha yaendelee mbele.
Na rekodi zinaonyesha kuwa yako matukio yanayotajwa kwa kiasi kikubwa yametokea Dar es Salaam na si kwingine kama ulipo wewe huko Karagwe.
Ndio.
Tanzania ni kubwa.
Hata hela nyingi sana ziko Dar es Salaam, na mahali penye hela nyingi kuna matatizo mengi. Kwa hiyo sisi huku maskini na maparachichi yetu na maharage nana natuhitaji.
Umezungumzia taarifa ya polisi ya Agosti 24 ilieleza matukio matatu tu ya kutekwa watu, ikiwemo kijana Samwaja Sifaeli wa Singida, kuna mtoto Elia Elifanza na Ezania Stanley Kamana ambaye aliuawa na viungo vyake kukatwakatwa, kutawanywa na kuswekwa katika viroba. Lakini nje ya taasisi hiyo ambayo ina nyenzo zote, kunatajwa idadi kubwa ya watu. Kwa nini watu wasifikiri labda hizi ni propaganda?
Zitaitwa propaganda endapo majina ya watu waliotajwa kwamba wamepotea watajitokeza wakasema, wamesema nimekufa, ona niko hai. Familia yake ijitokeze iseme washindwe hao wanaosema mtoto wetu amekufa wakati tunaye yuko hapa. Vinginevyo hiyo sio propaganda. Kama mtu amesema amekufa na hakuna aliyekanusha.
Na taarifa hii ya polisi hapa mkononi tunavyozungumza, imetoa onyo watu kuacha tabia ambazo zinasababisha watu kudaiwa kupotea au kutoweka, ambazo ni pamoja na wivu wa mapenzi umetaja wewe, imani za kishirikina, tamaa za mali na kulipiza kisasi. Wanazingatia rekodi zao hapo, lakini katika hii ripoti kunakana hakuna jambo la kisiasa ambalo wakati mwingine mnalizungumza.
Mimi waliotuhumu kuhusu watu kukamatwa na kutekwa hawakusema mambo ya kisiasa zaidi ya huyu sijui anaitwa nani, Soka wa Dar es Salaam na wenzake wawili, au ndio wanasemekana wametekwa au wamepotezwa kwa sababu za kisiasa, lakini waliobaki walituhumu bila kusema sababu ni zipi. Bado naona ndugu zetu wa polisi wana kazi ya watu kama wanapotea potea hawawezi kukaa kimya, lazima watusaidie kujua hawa watu wameenda wapi.
Nyinyi viongozi wa dini mna wajibu gani katika jambo hili? Wewe mzungumzaji, wakati mwingine unakuwa kama mwanaharakati.
Hakuna kiongozi wa dini asiye mwanaharakati. Unajua harakati maana yake ni kwamba una passion, unaamini katika kile unachokisema. Hata kama unahubiri Injili unahitaji kuwa na harakati za Injili, harakati za kuchochea maendeleo, harakati za kuchochea kutetea uhai. Sasa nikiweka hilo pembeni, wajibu wetu sisi viongozi wa dini ni kuzikumbusha mamlaka juu ya wajibu wake wa kulinda uhai na mali za watu, tukiwemo na sisi tulindwe. Kwa hiyo wajibu wetu hatuuachi, japo siku za karibuni tumetuhumiwa, na mimi nimewahi kukiri kwamba kisima kimekauka, maadili katika jamii yetu yameparaganyika. Hao wanaotesa, wanaoteka, wanaoua wanatoka katika familia. Msingi wa taifa, msingi wa kanisa, msingi wa dini ni familia. Kwa hiyo haya yanayoendelea ni reflection ya mambo fulani yaliyoharibika katika jamii. Kwa hiyo tunawajibika, tumeshindwa kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuacha kukemea maovu.
Rais Samia Suluhu Hassan alikuja na namna njema ya kuendelea kuifanya Tanzania kuwa nchi ya amani na furaha na kwa kutekeleza dhana ya R4 ikiwakilisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya. Katika hatua za mwanzo kabisa ulikuwa katika kile kilichoitwa kikosi kazi cha kushughulikia masuala fulani fulani. Juhudi hii hadi haya yanatokea iko wapi?
Kwanza sikuwahi kuwa katika kikosi kazi. Kile kikosi kazi kilikuwa ni cha, nafikiri cha vyama viwili, Chadema pamoja na CCM. Mimi sikuwa katika kikosi kazi hicho, lakini mimi nilikuwa labda na kikosi kazi kisicho maalum, hakikuteuliwa wala kuapishwa na yeyote, lakini kilikuwa cha viongozi wa dini wachache walioshirikishwa na Mheshimiwa Rais kushauriana naye juu ya masuala ya maridhiano katika taifa. Nimeendelea kumtia moyo juu ya jitihada za kujaribu kulileta taifa pamoja kwa kuleta maridhiano. Taifa letu ni kubwa sana Sudi, lina idadi kubwa ya watu na taasisi nyingi. Sasa miaka ya karibuni kumekuwa na jitihada ambazo mimi sikuzipenda za kucentralize kila kitu. Ni msonge, kutengeneza msonge kwamba mamlaka yote yako huko juu, huku chini mnabaki makabwela msiokuwa na pawa yoyote. Kwa hiyo kumekuwa na mchakato wa muda mrefu ukiendelea kuondoa mamlaka kwa wananchi na kuzipeleka huku juu kwenye msonge. Mamlaka za wananchi kwenye halmashauri ziko hoi, hawana mamlaka. Madiwani, wenye viti wa vitongoji wakisema hawasikilizwi, ila sasa wakati wa kura wataanza kupigiwa magoti. Inaonekana kuna nguvu nyingine tusiyoiona imeteka kabisa huo mchakato, na sasa tumerudi kwenye maagizo kutoka juu, yametolewa maagizo kutoka juu. Unakuta unaenda kwenye ofisi yoyote kuomba huduma, wanakuambia maelekezo kutoka juu, maelekezo kutoka juu. Sasa hii si nzuri Sudi.
Ni mithili ya utawala wa kiimla.
Kuna watu nadhani, kwa sababu kama watu wanajiona hawawezi kufanya maamuzi mpaka wasubiri amri kutoka juu, ama kuna utawala kiimla umekuja, au wenyewe wameamua kuuweka, kwa hiyo hawataki kufanya kazi, kila kitu wanasema ni juu.
Askofu Bagonza, ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga na nikutakie heri katika majukumu yako ya kuhudumia wanakondoo kama mnavyosema waliopotea.
Na kondoo mmojawapo ni Sudi Mnette.
Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.